Baba.
Okay, Friday Night Live, East Africa TV, East Africa Radio. Jamaa, umetoka kuitazama ni Donoe ya Rich Mavoko, chupa fulani hivi.
Mdono. Mambo ya mdono.
Bana Mavoko anamkimbiza mwizi kimya kimya.
Dono. Taratibu. Kimya.
Apigi kelele.
Eh?
Bana Messi wa Bongo Flava karibu. Messi kaondoka Barcelona kachimba ujue. Taarifa unazo?
Kwa hiyo na mimi nichimbe kwenye Bongo Flava.
We sijui nini kitatokea hapa.
Aje kwenye burudani gani?
Sasa hapo ndo yeye mwenyewe ataona kama tunafanya fanya vipi. Bana Donoe tumeiona bana, kazi nzuri, beautiful music.
Yeah.
Kama kawaida twende na trend, tunatoa ngoma kali.
Asante sana.
Au sio bana?
Asante sana. Yeah.
Kimya kimya. Upigi kelele, Nishada anamkimbiza mwingi taratibu.
Kimya.
Niambie kuhusu Nidonoe.
Oh, Nidone kwanza ni wimbo wangu wa muda kiukweli.
Oh.
Una miaka kama 3 upo ndani.
Do.
Na mimi nikiwaga na mashine huwa na mtindo nazivundika yani. Si unanielewa eh? Kwa sababu unajua pia mashine inahitaji ma investment makubwa, ma video makubwa, pushing kubwa pia.
Yeah.
Na kitu kikiwa kikubwa hata wewe kinavyo sound kwenye masikio yako pia inabidi umpelekee mtu kwenye macho pia aseme ah. Unajua wazo lake ndo lipo humu. Kwa pia nilikuwa nimeivundika kwa sababu pia nilikuwa na malengo nayo pia. So ni mziki ambao nilifanya almost miaka 3, hata producer ambaye producer aliyeanza kipindi naitoa alishangaa. Yani hajasahau, amesema hii ndio umeitoa leo.
Sahau siku.
Naambia yeye mzee ndo wakati wake umefikia. Anaitwa Old Pepper
No matter.
Ila hiyo inaonyesha ni kwamba ni mtu jinsi ambavyo unatengeneza kazi nzuri.
alianza ya.
Unajua kuna zile kazi za ambapo kwa sababu kuna neno limetoka wiki hii unatoa wiki hii, lakini miaka mitatu mtu mzigo yuko nao nyumbani. Unajua hiyo ni usubutu huo.
Yeah, hatari.
Yeah.
Nimeona kama una, yani Nidonoe ulivyoipeleka ni kama sio rasmi. Yani kuna kitu kinafuata ila Nidonoe kwanza.
Mm.
Si kama si rasmi naweza kusema kwa sababu mimi nimetoa Nidonoe niko Kenya kama unakumbuka. Kwa hiyo siwezi kusema si rasmi.
Amapiano yako lini inatoka?
Dula bwana. Tuachane na mambo hayo.
Mbona nyinyi mbona hivyo unaelewa kinachotokea?
Kama wanapishana pishana nayo hivi.
Yaani kila mtu namuuliza Amapiano kama anaikataa.
Na siwezi kukataa kwa sababu unaponiambia langu lini natoka, mimi nikitoa utajua tu. Siwezi kusema eti na kama nina mambo piano.
Basi saluti bana mwanangu. Haina noma, haina noma. Mimi nakuelewa bana. Bana huyu mwana anaitwa Fred huyu hapo. Umeona bwana mwana bana huyu Fred bana anatoka Kukukuku.
Ala.
Kukukuku unapofahamu Mlimani City hapo. Hiyo unasema bandani. Bana Mavoko umemuona mwanao?
Yeah. Richard yupo pale bandani.
Richard pale kuna msosi unaitwa Richard Mavoko pale Kukukuku.
Yeah. Yeah. Yuko.
Da, inabidi ndo anionyeshe mwanangu niupate.
Si ndio? Si ndo tunapokuambia mtu.
Unajua Dula, kitu kimoja kuhusu sisi, kuna artist ambao wako kwenye menu na kuna artist ambao picha zao ziko pale
Yeah man.
Zipo juu, yeah.
bandani kwamba tunatambua legacy yao kwenye muziki wao.
Sure. Sure.
Richard Mavoko ni moja kati ya watu ambao wako pale.
Yeah. Pale ukiingia pale pana picha nyingi sana juu.
Yeah, wako pale. Yeah, hiyo yeye mwenyewe nafikiri itakuwa exclusive kwake, lakini picha yake iko pale Richard Mavoko.
Yeah, akipata time atazamisha pale.
Kweli bro, nime appreciate sana bro.
Yeah.
Karibu sana mzee wangu.
Bana Sama nimeona ameweka kitu pale Kukukuku, kuna jambo pale.
Leo tuko naye Sama leo. Tuko naye Sama kwenye Gongongo Friday kwa mara ya pili of course tuko na Sama leo. Yuko pale anafanya mambo yake kuanzia saa 1 mpaka mida mibovu, yuko pale. Yeah.
Kuku hapo.
Yuko bandani leo.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kwa mtu ambaye inawezekana alikuwa na ratiba leo kwenda Kukukuku, tunamwambiaje?
Mm.
Ratiba leo kuna DJs pale ambao wanaongozwa na DJ D Flavor hapa leo nimekuja naye.
Oh, D Flavor.
D Flavor yuko hapa, anaweza katoa ratiba.
Mwanao umemwona?
Kuna nini leo mwanangu D Flavor?
Oh, inakuwaje? Eh bwana, naitwa DJ D Flavor.
Kama kawa.
Namuona Rich pale. Rich inabidi uibuke bandani mwanangu.
Hamna shida, hamna shida my brother.
Karibu sana bandani.
Ana kazi yake mpya inaitwa Nidonoe. Inalia bandani?
Inabidi ilie hapo
Ilie.
Tutahusika nayo sana, tutahusika nayo.
bandani.
Ilie bandani hapo.
Si ndio?
Inabidi uilete tuhusike nayo kama nini?
Kabisa.
Ipo wewe tu mwambie
Hamna shida.
Ah, inabidi ailete official, unajua?
Fred hapa atakupa.
Inabidi ailete official.
Kuna namna ya kufanya.
Eh, aje atembee bandani pale.
Tunaweza tukafanya kitu akaja akachukua picha yake pale akaintroduce
Ewa, kweli neno.
Hapo bandani sio?
inawezekana, yeah.
Inabidi uibuke mwanangu.
Tamalizana.
Yeah.
Sawa.
Yeah man.
Inshallah.
Liko mikononi mwetu. So kwenye ratiba leo tuko na Gongongo Friday kwa mara ya kwanza.
Mm.
Tunatambulisha DJ Sama atakuwa anapiga pale kila siku za Ijumaa panapokuwa na majaliwa, lakini D Flavor kama DJs wa pale atakuwa anatoa ratiba kamili. Lakini tuko na Mama Amina as usual. Mama Amina yuko pale kukuuzia na kukugaia kama kuku.
Ata.
Yeah, tuko na tray ya mayai ya Bill Sepenga iko pale.
Mama.
Tray ya mayai iko pale.
Shughuli yangu ya Bill Sepenga, sema ya Bill Sepenga hiyo.
Amshapopo campaign, Sepenga mwenye anajua anakimbiaga.
Hatari hiyo, hatari hiyo mzee wangu hiyo. Bwana nikitoka hapa naomba twende wote pale.
Tukutane pale. Tukutane, sitakuwa
All right.
Twende pale.
pale. Yeah,
Twende nikaipige.
Bas salute.
lakini pia Amshapopo campaign inaendelea. Kolabo la Masela liko pale, kolabo la Kinyamwezi liko pale.
Ndivyo.
Lakini pia tarehe 23 tutakuwa tuna anniversary ya Jogging Club ya Samaki Samaki, lakini pia tutakuwa tuna mwaka wa kwanza wa Kukukuku.
Where?
Okay.
Kwa East Africa Radio, East Africa TV, Planet Bongo na FNL wote tutawapa mashavu wanetu, msogee pale.
Limeisha hilo, limeisha.
Sawa.